Tukamwambia Mo kidogo na wewe tuwekee mzigo hapa si nyumbani, na hili si jambo lilianzisha mwenyewe. Kwa Mohamed Dewji kupitia makampuni yake ya biashara akatuchangia katika sehemu ya ujenzi wa mradi wetu, na tuliwafikia pia Benki ya Biashara ya Tanzania NBC, nao pia wakiwa wadau wakubwa wa maendeleo wakatuchangia. Tukatanua tena mbawa, tukaenda kwa wadau wetu Azam Media kupitia makampuni, oh, soma Azam Media hapo nitarudia. Tukawafikia pia wadau wetu Azam makampuni ya Bakhresa Group ambao kupitia Azam Max nao pia wakatuchangia wakaweka fedha, na yote ni kwa sababu ya waliona nia ya dhati ya timu yetu kuhakikisha kwamba tunakuwa na kiwanja cha kisasa ambacho pia itakuwa ni fahari ya hapa Singida.
Azam Limited.
So wadau wengi baada ya hapo kutuma proposal mbalimbali na kuvutiwa na mawazo yetu wakatuongezea nguvu. Kampuni ya GSM kupitia makampuni yake ya biashara nayo pia wakatuongezea nguvu za hapa na pale. Tunakamata wale ambao tunaona kabisa hawa kwanza wanapenda mpira lakini pia wana uwezo wa kiuchumi, sio ushauri peke yake. Maana ukitaka ushauri, kuna watu wana ushauri mzuri lakini mzigo hamna.
Ndio.
So tunashukuru tumepata uungwaji mkono mkubwa, kwa sababu hili jambo halinufaishi Singida Black Stars peke yake kama timu, linawanufaisha wana Singida na wana haki ya kujivunia na kuendelea kutumia huduma zinazotolewa na makampuni haya.
Okay. Huo ndo mchakato mzima kukamilisha uwanja.
Yes.
Mashallah, tuna uwanja mzuri kweli kweli, lakini niwakaribishe.
Sasa huu uwanja una utamu wake. Ngoja nikupe utamu kidogo ili tusimalize yote, lakini kidogo tu. Huu uwanja kwa kuanzia una capacity ya watu takriban 5,000 mpaka 7,000. Kama tutajibana bana watafika mpaka 7,000 8,000 hivi. Lakini tukitaka tukae kwa kujiachia 5,000 6,000 watu watakaa watajiachia. Lakini kwa sababu ni mradi ambao una mwendelezo, una awamu zake. Kwa awamu ya kwanza utahudumia watu hao, lakini matarajio tufikie kwenye idadi ya kuweza kuhudumia watu 15,000.
Watu wengi.
Na wengi sana, mara mbili ya uwanja wa kule Kinondoni. Na kwa kuanzia, kutokana na makubaliano ya kimkataba, uwanja utaitwa Airtel Stadium kwa sababu hilo jambo litakuwa la kimkataba sisi na Airtel Tanzania. Kwa hiyo watanufaika na naming right ya uwanja wetu kwa kipindi cha kisichopungua msimu mmoja, msimu miwili hivi kulingana na mkataba. So baada ya hapo tutaupa sasa jina rasmi la kudumu, lakini kwa sasa kama ilivyo Emirates, Emirates kule ule uwanja wameupa jina la Emirates kwa sababu ya za kibiashara, ila baada ya muda jina la Emirates litaondoka, alafu itakuwa ndo hata Singida itakuwa hivyo Airtel Stadium, alafu baadaye tutaangalia.
Baba mwenye nyumba, sio chukuchuku peke yake. Baba mwenye nyumba yuko hapa. Na mimi nizikaribishe zile mikoa ya jirani, Tabora, Dodoma, Fountain. Siku mkipata ile rungu la bodi ya ligi, karibuni.
Na sisi tumesalimika rasmi kwa sababu ndio maana nikasema nikupe utamu utamu.
Karibuni Airtel.
Sisi uwanja wetu unatumia nyasi bandia. Nyasi bandia zile grade number 1. Kwa hiyo zinadumu na zinaweza kuhimili hali ya hewa zote. Sisi uzuri tumeshafika fika ambao wenye uwanja wetu tumeshauona ukitumika kwenye program za timu.
Na tuna